Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa MANISPAA ya Kigamboni. Baraza letu hili la leo lilikuwa ni baraza la kota ya tatu, kwa maana ya Januari Machi 2022. Yuko mambo mengi ambayo tumeyapitia kwenye kujadili baraza letu. Yako mambo mengi ambayo tumeyapitia katika kujadili kwenye kikao chetu cha baraza. Lakini kubwa zaidi ambayo naweza nikasema kwa kifupi, si lazima kutaja takwimu. Kwa maana nyingine ni kwamba ipo miradi mingi ambayo ilikuwa ni kwa fedha za mwaka wa fedha ulioisha 2021, yani 2020 2021. Lakini wakati tunafikia mwisho wa mfumo wa utoaji fedha kwa mwaka jana, miradi hiyo ikawa imekwama. Kwa hiyo sisi kama baraza na ofisi ya mkurugenzi tumeazimia kuwa kwa vile fedha hizo zipo na kwamba sasa tunaenda kota ya mwisho baada ya hii, ni kwamba jitihada zifanyike kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi na watendaji kuhakikisha kuwa hatuvuki mwaka huu utekelezaji wa ile miradi ambayo fedha ipo basi ifanyike mara moja, ili tunapomaliza mwaka wa fedha miradi hiyo iwe imekamilika. Lakini pia tumekuwa na miradi ya Uviko kama mnavyojua, tuliishia Disemba 15. Kama kulikuwa na maeneo machache ambayo tulipashwa halmashauri tusapoti pengine kwenye madawati na vitu vingine, basi tumehimiza kufanyike haraka kukamilisha yale mapungufu ili at least fedha zile za Uviko kama zilizotolewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan basi ufikie sura nzima ambayo wanaita thamani ya fedha au value for money, manake tunaiona kwa ajili kwenye matumizi ya hiyo miradi kuwa imeshakamilika na inatumika. Lakini yako mambo mengi pia, kuna swala la postcode ambalo kwa Kigamboni tumefanya jitihada za kutosha. Ofisi ya mkurugenzi na sisi madiwani na wawakilishi wengine huko chini wamejitahidi kutoa ushirikiano. Hivi tunavyoongea, hatua kubwa ya mwanzo karibia imekamilika. Tumebaki na hatua ambayo sasa tunaelekea kwenye kuweka nguzo za barabara ambazo baadhi ya maeneo tumeshafanya, lakini pia kuweka vibao kwenye maeneo ya majumba kama ambavyo zoezi lilikuwa limepita kwa kuandikwa tu. Na sasa tunaelekea huko, na inshallah naamini mpaka kufikia kwenye kipindi kilichotolewa cha Mei, na imani sehemu iliyobakia tutaweza kuitekeleza kwa kiwango kikubwa. Haya ndio mengi ambayo tumeyapitia. Haya ya miradi, miradi yenyewe inaendelea. Bado tunayo miradi ambayo tulitoka nayo mwaka jana, tunaendelea nayo, lakini pia hii ambayo tumekuwa tukiibua pengine kwa sababu ya ulazima, nayo tunaendelea kuitekeleza kwa kiwango ambacho kulingana na mahitaji tunavyohitaji. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari kuwa na sisi, na tutaendelea kuwapa ushirikiano na sisi muendelee kutusaidia katika kuitangaza Kigamboni yetu, lakini na pale ambapo mnaona mnaweza kutushauri, tuko tayari kupokea ushauri na kuufanyia kazi.